Citizen.
Naam, tukianza kutoka mjini Mombasa, mtazamaji, ni kwamba familia moja mjini humo inadai haki baada ya baba yao kuuawa na wafugaji katika eneo la Mariakani, kaunti ya Kilifi.
Naam, katika shambulio hilo lililotekelezwa na watu wasiojulikana, ndugu ya marehemu pia alijeruhiwa vibaya.
Familia hiyo kwa sasa inadai kwamba licha ya kuripoti kisa hicho Jumamosi wiki iliyopita, washukiwa bado hawajakamatwa.
Naam, tuungane naye moja kwa moja Francis Mtalaki ambaye tukio lilifanyika Mariakani lakini ameenda moja kwa moja hadi Taita ili kuweza kupata ukweli wa tukio hilo. Francis Mtalaki.
Naam, Rashid, bado nipo katika kaunti ya Mombasa, lakini familia inaishi katika mji huu, manake ni mji ambao unaishi watu wengi tu, na kama ulivyoweza kusema familia hii imeachwa na majonzi pamoja na maswali chungu tele kuhusiana na kilichojiri Jumamosi katika maeneo ya Mariakani, na tunaarifiwa kwamba marehemu alikuwa ana shamba katika eneo hilo, na alipoarifiwa kwamba kuna mifugo ameweza kuingia katika shamba lake ambalo lilikuwa na mazao na mimea mbalimbali, akaenda na kufika kuuliza maswali, ndiposa akaweza kuvamiwa na wale ambao walikuwa ni wafugaji, walikuwa na mifugo yao ambayo ilikuwa ina katika boma lake. Na tangia wakati huo imekuwa basi kwa familia hii, jinsi wanavyosema ni kwamba wanazungushwa kila kona wakijaribu kutafuta haki, mambo hayaendi sawa. Wamejaribu pia kuzungumza na idara za polisi, lakini kufikia sasa washukiwa wanasemekana kutambulika na jamii katika maeneo ya Mariakani, lakini hadi sasa bado wanawatia machoni, wanaendelea na shughuli zao, na ndio swali linajiuliza, je, haki iko wapi? Niko na baadhi ya familia hapa, tueleze labda kilichojiri ni kipi? Majina mwanzo.
Majina yangu naitwa Linet Kiriga. Ilikuwa siku ya Jumamosi, baba alikuwa ameitwa aende kuangalia mimea yake. Ndo sasa akavamiwa nao. Kufika pale akapata hao Wasomali wameingiza ng'ombe na ngamia, ndo akawa anauliza mbona mnafanya hivi, ndo akawavamia na kisu. Sasa mimi nilikuwa nataka haki itendeke.
Na labda wewe tukija kwako tueleze labda kwa kina, baada ya hapo labda mmekuwa mkitafuta haki kivipi?
Tulienda mpaka police station tukaambiwa kuwa tuonane na OCS. Kufika pale kwa OCS, mwenye yuko pale, wenye wameingia kwa OCS ni hao wa Somali, ambao huyo huyo Msomali mmoja ambaye nilimuona pale ndani ndio yule yule mmoja ambaye aliniulizia pale hospitali kuwa wanatafuta kijana Mtaita. Sasa tukangojea pale kwa OCS, wakakaa muda mrefu pale, hatukuja kufanikiwa kuongea na OCS mpaka tukaondoka. Hatukuongea na OCS, tuliongea tu na polisi wa pale, na polisi wakatuambia kweli usalama kwa ndugu yenu hauko, mtoeni hospitali muondoe. Kuanzia wakati huo mpaka sasa, kinachotuma zaidi, haki ya babangu haijapatikana kabisa, hakuna chochote kimefanyika. Na tunauliza serikali ya kaunti ya Kilifi, kweli hii ni haki? Tunahitaji baba yetu apate haki na ndugu yetu ambaye yuko hospitali, kwa sababu yeye alikuwa anatetea mimea yake ambayo sasa ni chakula cha watoto wake, kwa sababu yuko na watoto 9. Chakula cha watoto ni haki yake. Hata kama shamba ni ya serikali, lakini waliruhusu watu wafanye walime pale mpaka mtu atakapojisikia kuondoka. Ni haki, chakula ni haki yake na watoto wake. Kweli sisi saizi hatuna pesa, ni wanyonge. Sisi ni wanyonge, tumeachwa na baba yetu, ndugu yetu yuko hospitali. Kila tukienda hivi tunazungushwa. Tumetoka hapa Makadara, tumeenda polisi, tunaambiwa ni bure karatasi ambayo tunafaa kuja kufanyia nayo postmortem ni 6,000. Tumeenda kule tunaambiwa ni 3,000. Tukiulizia tunaambiwa nyinyi mnasema, wakati wa Somali wenyewe wametoa 40,000 ya postmortem, washafanyiwa na washazika. Sasa tunauliza haki yetu iko wapi? Haki ya babangu, haki ya ndugu yangu ziko wapi? Iko wapi haki ya wanyonge? Serikali kuu ya Rais wetu Uhuru Kenyatta, mali kwenye huko, tetea wanyonge. Sisi tuko wanyonge kabisa, kwa sababu sehemu yetu ya Taita hakuna mvua, ndio maana baba akakuja kutafuta shamba huko alime apatie watoto wake chakula. Haki yetu iko wapi?
Mami, labda kwa kifupi, labda unaweza kuongeza nini kuhusiana na masuala ya kutafuta haki?
Mimi naongezea ambapo kisa hiki kilitoka kinatia machungu pamoja na watoto ambao waliobaki. Serikali hii iingilie kati ya serikali ya Coast iingilie kati na serikali kuu, kwa sababu hawa watoto wamewachwa, baba yao walikuja kuwatafutia. Sasa hii mama yao amewachwa na wako na watoto wengine wanahitaji kwenda shuleni. Ni wapi tutapata msaada? Tunahitaji serikali iingilie kati.
Asante sana. Naam, Lulu na Rashid, kama unavyoweza kuona ni majonzi kwa familia hii, na tukiweza kuongeza tu kuhusiana na masuala ya usalama hususan katika kaunti hii ya Mombasa na pwani kwa ujumla, kumekuwa na visa kama hivi vikiweza kutokea hapo jana, na katika kaunti ya Mombasa operesheni bado inaendelea, pamoja na kisa kama hiki ambacho kiliweza kutokea siku 4 katika kaunti ya Kilifi. Ni baadhi tu ya visa ambavyo maafisa wa polisi wanatakiwa basi kuweza kuvishughulikia kikamilifu. Na kuhusiana na swala la usalama hususan katika eneo hili na operesheni ambayo imekuwa ikiendelea, bado tunasubiri kuona ni washukiwa wangapi labda wataendelea kukamatwa, na maafisa wa polisi wapo tu wanaendelea kushika doria katika maeneo mbalimbali hususan katika kaunti hii ya Mombasa.